Who is in your house?
Maisha yako yana nani?
Your life. Who has it?
Maana usipokuwa na mtu wa Mungu,
Because if you don't have the man of God, Pharaoh in his country, he was told there's a man of God there.
Farao katika nchi yake aliambiwa kuna mtu hapo wa Mungu, Na akaitwa na akaenda na akazungumza, akamweleza Farao vile ilivyo.
And he was called. Then he went and he talked. He informed Pharaoh how it was.
Hapo hapo akasema usiende tena, ingia katika nyumba yangu.
Then they said, don't go anywhere else, get in my house.
Farao akawa na mtu wa Mungu katika nchi yake.
Then Pharaoh had a man of God in his country.
Hata leo ni hivyo.
It's the same thing even today.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini nyumba yako hamna mtu wa Mungu.
You may be saved, but there's no man of God in your house.
Mambo yote ni wewe mwenyewe.
You do your all things yourself.
Lakini ukiwa na mtu wa Mungu, Waisraeli walikuwa na mtu
But if you have the man of God, Israelites had somebody that was Moses.
Musa, wakavuka.
They crossed.
Kuna watu wako makanisani hawana mtu wa Mungu maishani mwao,
And there are people in the church who don't have the man of God in their lives.
lakini yule aliye na mtu wa Mungu, yule mtu aliyekaa miaka 38
But that one with the man of God, that man who stayed for 38 years, he didn't have anybody.
alikuwa na mtu. Akaulizwa, Bwana Yesu amefika pale, je, unataka kuwa mzima?
When the Lord Jesus reached there, he asked him, now do you want to be whole?
Akasema nataka, lakini sina mtu.
He said, I want all right, but I don't have nobody.
Akaambiwa jitweke godoro lako.
He was told, you carry your mattress now.
Akaondoka huyo, hata leo alipona.
He left the place. Then he went, even today. He was healed.
Kuna watu yeye mwenyewe ni mwerevu wa maisha yake,
And there are people, when he's so clever about his own life,
hata akisikia neno kutoka kwa mwingine anaona hilo si sawa.
so when he hears a word from somebody else, he thinks that that's not right.
Ndio huyo alikaa miaka 38.
That's why this man stayed for 38 years.
Miujiza ingeliko, ishara zingeliko, lakini je, una mtu?
The miracles are still there. The signs are still there. But then you have somebody.
Yule liwali akaenda kwa Bwana Yesu
Then the centurion went to the Lord Jesus.
akamwambia, na mtu wangu huko ni mgonjwa.
He said, I've got my man there who is sick.
Yesu akamwambia, nitakuja huko.
Jesus told him, I'll come there. He said, no, don't come.
Akamwambia, hapana, wewe sema neno tu na mtumishi wako atapona.
You just speak a word here, and my servant will be healed.
Hata Yesu akashangaa, akamwambia, haya, nenda na hivyo hivyo.
Jesus was amazed. He said, okay, just go, let him be healed.
Alipoenda mtu wake amepona.
When he reached there, he saw that man being sick, being healed.
Unaweza kuwa mwongofu usiye na mtu wa Mungu maishani mwako.
You may be a saved person without a man of God in your life.
Lako ni lako,
You just keep to your thing.
lakini ukiwa na mtu utafanya kama huyo mtu na utakaa kama huyo mtu.
But if you have a man of God, you'll do according to that man as well. And you'll stay like that man.
Amen.
Amen.
Lakini kama huna mtu wa Mungu, Elisha alikuwa na mtu.
But if you don't have the man of God, Elisha had the man of God.
Eliya, kaa hapa, Mungu amenituma niende kule.
That was Elijah. Stay here. God has sent me to go there.
Akasema sikuwachi.
He said, I won't leave you.
Akaenda hata mwisho akaambiwa, haya, omba lolote basi utakalo.
He went. Finally, he was told, just ask for anything, whichever you want.
Akasema nataka hii roho yako hii maradufu.
He said, I want your spirit double on me.
Akaambiwa umeomba neno gumu,
He was saying, you have asked a hard, hard thing.
lakini ukiniona utapata.
But if you see it, me, you get it.
Basi alifanya bidii, akamuona, vazi likaanguka shwi, akachukua lile lake akapasua pasua, akatupa, akachukua la mhubiri wake,
Then was so diligent. He saw him. The garment came down. He tore his own garment, took that of his preacher, and he was seeing him, what he did.
na alikuwa anamuona vile hufanya yeye, naye akafika mahala penye matatizo,
He also reached a place where there's so many complications.
akachukua vazi la mhubiri wake akasema, haya, ngoja sasa, si maji ndio hii, na pale tumevuka na mhubiri wangu.
He took the garment of his preacher. He said, now wait. This is the water, isn't it? And we could cross there with my preacher.
Akasema, uko wapi Mungu wa Eliya?
He said, where are you? God of Elijah.
Chwa!
He hit the water, and the water was divided, and he crossed.
Maji kagawanyika, akavuka.
He crossed.
Je, wadada na wandugu, mnavuka?
Now, sisters and brothers, do you cross?
Ili uvuke hata asubuhi ya leo, hata kesho, tafuta kuwa na mtu katika maisha yako.
For you to cross, even this morning, even tomorrow, you got to have somebody else in your life.
Mtu anaitwa mtu wa Mungu katika maisha yako.
One will say to be a man of God in your life.
Je, una neno la nani maishani mwako?
Now, whose word do you have in your life?
Unaomba kama nani?
Like whom do you pray?
Unafanya kama nani?
Like whom do you do things?
Umutiifu kama nani?
You're obedient, all right, but like whom?
Umunyenyekevu kama nani?
Like whom are you so humble?
Ni lazima uwe na photocopy katika maisha yako.
You must have a photocopy in your own life. You'll continue
Utaendelea na maisha yako kuwa mazuri, maana una mtu.
with some very nice life because of somebody.
Lakini huna mtu.
But if you have no man, he said,
Alisema Elisha, uko wapi Mungu wa Eliya?
Elisha said, where are you, God of Elijah?
Yeye alikuwa na photocopy
He had a photocopy.
wa alipoweka
Yep. When he put it down,
vazi lake alikuwa amelitupa yeye, akachukua la mhubiri.
he had already thrown away his garment.
Somebody.
Alivuka.
He crossed.
Hata leo sisi tunaweza tukavuka kwa matatizo yako.
We can also cross through your difficult situations.
Ni lazima uwe na mtu.
You must have somebody.
Nebukadneza akaambiwa, katika hiyo nchi yako hiyo kuna mtu wa Mungu hapa.
Nebuchadnezzar was told, in the land of yours, there's a man of God there.
Na kweli akakutana nao akina Shadrach na Meshach na Abednego.
And truly, his Shadrach, Meshach, and Abednego met with him.
Lakini huna mtu, ni wewe mwenyewe uombe.
But you don't have anyone. It just for yourself to pray.
Hili ndilo neno linafanya watu wengi hawaokoki, maana hana mtu yeye.
This is the thing which makes many people never to get saved. Because there's nobody.
Yeye mwenyewe ndiye mtu.
He is the person, just himself.
Akishindwa yeye hana mtu tena.
If he is defeated, there's nobody else.
Lakini ukishindwa na una mtu, huyo mtu anakuja kukuinua pale,
But if you are defeated, but you have somebody, this will come and raise you because you have somebody.
maana una mtu. Unaweza kuwa mwongofu usiye na mtu.
You may be a saved person without a man, and for you to have anybody else, you must go right to the beginning with the parents.
Na ili uwe na mtu, tunarudi pale mwanzo kwa wazazi. Kuna watu hawana baba, hawana mama moyoni mwao.
And there are people without their fathers or mothers in their hearts.
Hata ukimwambia habari za baba,
So when you tell him about the father,
anasema mimi sikuzaliwa,
he says, I wasn't born.
mimi nilifanya kushuka kutoka hapo.
I just came down from there.
Anaposema hivyo, anamchukia kabisa baba, hana haja naye kabisa.
When he says that, that means he hates his father completely. He doesn't need him at all.
Maombi yako hayatafika pale, maana huna kichwa.
Then your prayers won't reach far because you have no head.
Mtu aliye na baba na mama ana kichwa.
What will the father and mother have a head?
Je, una mama moyoni mwako?
Don't you have your mother in your heart?
Je, una baba moyoni mwako?
Do you have your father in your heart?
Ikiwa huna baba, hata ndugu huna, huna, uko peke yako.
If you don't have the father, you don't have a brother either. You don't have, you're alone.
Na Mungu anatafuta mtu aliye na baba.
And God is seeking one with the father.
Kuna kitabu hapa husoma cha Waefeso,
There's a book of Ephesians that we keep reading here.
enye watoto.
You children.
Wengine husema mimi si mtoto, mimi ni mzee.
Some say, I'm not a child. I'm an old man. I see.
Oh, lakini mwanzo ulitoka wapi?
But where do you come from?
Si ulitoka huko utotoni?
You're just from the childhood anyway.
Watu wa namna hii wana shida hata leo.
Now such people have so many difficulties even today.
Mtu asiye na baba katika nyumba ambayo mtu anaishi na huyo mtu hana baba, hana mama.
One without the father. In a house which one lives in, and that person has no father, he has no mother.
Baba ni kirauni cha mema.
And the father is the crown of good things.
Ukitaka ufunge ndoa yako safi kabisa iliyobarikiwa,
If you want to be solemn in a very clean marriage which was blessed, you must have your mother and your father too.
uwe na mama, uwe na baba. Hata uchumba wako ushirikishe mama.
Even your engagement, it just inform your mother.
Kuna kijana ananitaka mama.
There's a young man who wants me, Mama.
Wengine hawasemi.
But some don't say.
Utafanya kuona asubuhi hayupo.
You'll see that in the morning, she's no longer there.
Tafutwa.
You sought,
Unaenda kurokota kiatu pale.
you'll be seen there with some shoes, one shoe there, the other shoe there, because you just escaped.
Kingine, maana amefanya kutoroka. Halafu ukifika huko unasema huyu mume hata leso yenyewe kununua hanunui.
And then when you get there, you say, this husband doesn't buy me even a pair of leso here.
Sasa wewe mtu ulifanya kuzamazama.
But you just hid yourself, and you went.
Tena ununue leso.
And you want a leso be bought for you.
Na hata hukuaga.
And you didn't even say goodbye.
Ndio utamkuta huyo mwanamume hata ukimwambia mangapi anakwambia mimi ninajua.
That's why you find that man, whatever things you tell him, he tells you, I know.
Usinifundishe, mimi najua.
Don't teach me. I know these things.
Kwa sababu nawe ulikataa mzazi.
Because you refused your parents. A house
Nyumba ambayo haina mama, haina baba,
which doesn't have a mother, doesn't have a father. Yeah.
dunia hii hutaweza.
This earth, you won't make it. You just won't make it.
Hutaweza. Mimi nilifanya kazi hapa Rabai hapa kwa mbunge mmoja.
I worked here at Rabai in a certain MP's house.
Niwaambie nyumba isiyo na baba na mama.
I tell you about the house without father and mother.
Nafanya kazi kwa mkubwa.
I was working with certain boss.
Kitu cha ajabu, unashona suruali yangu na makonge.
The wonderful thing is that I was tailoring my trousers with sisal.
Sijui mnayajua makonge.
I don't know if you know sisal.
Ninakonoa mwenyewe.
I just cleaned them myself.
Tena sishoni na ile sindano yenyewe ile iliyotengenezwa.
And I don't use a needle anyway.
Yangu natengeneza ile ya miani.
I make mine from the palm leaves.
Unatafuna tafuna huku nyuma inakuwa kama uzi.
You chew it a little at the back, it becomes like thread.
Unachanganya na hiyo makonge.
Then you add that sisal, and then you burn a little bit of it ahead.
Halafu huku mbele nachoma kidogo. Iwe ngumu sije kapasuka.
And it becomes very hard, less will stick to.
Hata watu walifikiria pengine huyo mkubwa hanipi mshahara.
In fact, people thought that boss wasn't giving me any salary.
Alikuwa ananipa, lakini nyumba yangu ambayo ni maisha yangu ilikuwa haina mzazi.
He was giving me. But my house, which was my life, didn't have a parent.
Ilikuwa haina.
It didn't have to.
Ni mimi mwenyewe.
It was just me, myself.
Nikitaka kuvuta sigara navuta.
If I want to smoke, I'll smoke.
Nikitaka kunywa na kunywa.
If I want to drink, I'll drink.
Nikitaka kwenda kulala nje rudi asubuhi Hivi.
You find go and sleep out and come back in the morning, the same thing.
Ilikuwa humu hamuna baba, hamuna mama.
I didn't have any father inside me. I didn't have a mother either.
Nikasumbuka, ndio nikapata mahala pa kuambiwa habari hizo,
I suffered. And that's when I got a place where I could be told about that thing.
na ni hapa.
And this is the place.
Amen.
Amen.
Nikayakubali haya.
I agree, I accepted those things.
Dakika za mwisho mwisho mama atatoka duniani,
In the last minutes when my mother was departing from this earth, the whole of my soul, the whole of my heart, my mother was in here.
roho yangu yote, moyo wangu wote, akawa mama yuko hapa. Hata mama mwenyewe alijua huyu mtoto amerudi upande wangu
In fact, my mother knew that this child has come to my side completely.
kabisa. Alikuwa na amani na mimi, na mimi nilikuwa na amani na mama.
She had lots of peace with me and was very much at peace with my mother.
Kitu cha ajabu, mama aliaga dunia nikiwa Eldoret.
But the wonderful thing that my mother died while I was in Eldoret.
Huyo akanipigia simu,
He called me on phone.
kamweleza mtumishi wa Mungu,
I informed the servant of God.
nikaja.
I came.
Ni kama nilikuwa mimi nimepanga na sikupanga.
It is as if I had planned it, but I didn't plan anything.
Unaona faida ya kurudi kwa mzazi.
You see the benefit of returning to your parents.
Ndugu yangu mkubwa yuko huko, wa tumbo moja kabisa, na wengine wa baba mkubwa.
My elder brother was there, the same stomach, and some of my brother uncle.
Mimi ni mdogo kwao.
I was so young to them.
Akatuma watoto, ndio ndugu yangu.
He sent children, my brother that is.
Mama alisema siku akifa
My mother said, when she dies,
watu wasikae chini kufanya mchango.
we should never sit down to contribute.
Sasa nenda kamuulize babako mdogo, mama alisema hivyo, wewe unasemaje?
Now go and ask your uncle. My mother said that, but what do you say?
Hilo neno likawa limewashinda.
That thing had defeated them.
Na mimi Mungu akanijalia nikajua hata mama aseme hivyo, kulikuwa kuna maneno yamepita.
But God enabled me to know. For my mother said that the certain things which had passed there.
Nikawaambia yule mtoto wa ndugu yangu, nikaambia mimi nimetengeneza kila kitu,
I told my brother child, I told Justa, I've already prepared everything.
sanduku linatengenezwa, kila kitu kiko sawa.
The coffin is being prepared. Everything's quite all right.
Nikapewa gari hapa na mtumishi wa Mungu,
I was given a motor vehicle here by the servant of God.
kapeleka sanduku huko nyumbani.
I sent them the coffin to the house.
Niliwaambia tu mchimbe kaburi basi.
I told them, just dig the grave.
Mama alikufa akijua nina mtoto hapa
My mother died while knowing she had a child here.
kabisa.
Completely.
Tulikuwa moyo wangu uko kwake na moyo wake uko kwangu.
My heart was with her, and her heart was so with me.
Lakini unaweza kuwa huna mzazi.
But you maybe have no parent.
Kama huna mzazi, hutapatana hata na mkeo,
If you don't have a parent, you won't agree even with your wife. You will never get into agreement at all.
hautapatana kabisa. Maana hiyo ni amri ya kwanza.
Because that's a commandment. The very first one.
Enyi watoto, tiini wazazi wenu.
You children, obey your parents.
Amri hii ni ya kwanza.
This is the first commandment.
Heshimu baba na mama, upate heri katika maisha yako.
Honor your father and mother, that it may be well with you in your life.
Hasa kuna watu wamesoma, wamepita mitihani, lakini maisha anayoishi si haki yake.
Now there are people who are quite educated. They'll pass the examinations. But the lives they're living, it's not their right.
Bana, kuna sababu hapo.
Because there's a cause there.
Neno inaitwa laana.
The thing you call a curse.
Pesa unazipata, hujui zinaenda wapi.
Okay, you're getting the money all right. You don't know where it goes to.
Pesa unazipata, hujui zinaenda wapi.
You get the money, okay. You don't know where it's going to.
Si kitu kingine.
It's nothing else.
Mimi nilikuwa nikaiba mayai ya kuku za mama,
I used to see the eggs of my mother's chicken.
nikikuta kuna mayai 6 pale,
When I get six eggs there, I take two.
nachukua mawili mpaka kanunua tochi ya makaa mbili.
Until I bought a torch of two cells.
Hata mama akajua huyu ameiba mayai yangu ya kuku,
So my mother knew that this man has stolen my eggs or my chicken.
lakini yeye anazungumza, jameni, sijui ni paka gani, sijui ni mbwa gani anaikula haya mayai haya.
But she was just saying it. Oh dear. I don't know what type of cat is that. I don't know what dog it was. That one steals my eggs there.
Hai, nimepewa jina la paka au mbwa anakula mayai,
Okay. I've been given a name of a cat or maybe a dog. He's eating the eggs.
na mimi najua ni mimi, havisemeki, maana mwizi hasemi.
And I knew it was me. You cannot speak it out because the thief doesn't say it.
Ndio nikaja nikapata tabu, sijui pesa zinaenda wapi.
Then I really suffered because I didn't know where the money was heading to.
Unaweza kufikiria umerogwa, kumbe uchawi ni huu.
You may think that you are bewitched. And yet this is the biggest witchcraft.
Nilirudi kwa mama mimi kwa machozi, nikamwambia mama, unisamehe sana, nilikusumbua.
I returned to my mother with tears. I told my mother, forgive me. I disturbed you. I informed her.
Nikamweleza, akasema sina neno na wewe.
She said, okay, I'm okay with you.
Maisha ikaanza kubadilika.
The life started changing.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye nyumba yake hamna mzazi,
Anyone who doesn't have a parent in his house, you won't make it.
hutaweza. Kama hukuweza mzazi, hata mkaoana, hata ukaolewa, kutafika mahala kila mtu hawezi mwenzako.
If you are not able to be with the parent, even if you marry each other, even if you get married, a time will come up when each one cannot do anything about the other.
Kama ulichukizwa ukasikia uchungu kwa mama wa mzazi si wa namna hiyo.
If you are offended and you feel very bitter to the mother, what? Another thing to be done to a parent, that one.
Mzazi ndio tafuta sasa Ndio utakuta mtu hana mhubiri, hana mtu wa Mungu.
A parent, then better Sick now. You'll find somebody without a preacher. That's not a man of God.
Mhubiri anahubiri, mhubiri anahubiri.
The preacher is preaching. The preacher is preaching.
Mmoja amekaa huko,
One was seated there.
akasema, "We, usilete kelele zako hapa."
He said, now look here. Don't bring your noise here.
Kama huko nyumbani kwako, mkono ukabaki hivi,
Just like his house. The arm remained like that.
akajua,
Then he knew what?
kumbe si wote wenye kuwachukizwa, kumbe panao.
It's not all that you can be offended to.
Uniombee mkono upate kurudi.
Pray for me, he said, for the hand to go to its normal position.
Akaambia mkono rudi, ikarudi.
I was told, okay, let the hand return to its normal position. So it returned.
Sema, yasiishe hapa, twende kwangu kabisa, akakuchinjie mbuzi na kila kitu.
I said, what? This thing should not get finished here. Let's go to my house and slaughter a goat with you, for you and everything.
Kumbe kuchinja mbuzi anajua, lakini amengojea shida.
And then he knew how to slaughter a goat, but he was waiting for the problem.
Watu wasio na heshima na mzazi.
People who don't honor their parents.
Mungu awajalie, Mungu awajalie kujua hili neno.
May God enable them then. May God enable them to know this thing.
Mtu aliyechukizwa na mama au baba
Anyone who's offended by the mother or the father, he didn't see them as anything.
hakumuona kitu, nawe hutakuwa kitu.
There won't be anything either.
Ndio unaona kesi za kila siku ni vita, maana ni laana.
Then we find we have curses daily. It's fighting because it's a curse.
Amen.
Amen.
Ni vita wakati wowote.
It's a fight at any time.
Ndio mimi huambia hivi,
That's why I keep them telling them this.
watu wamesoma, Kizungu kimejaa kabisa, lakini kina wakati wa kuzungumza.
People are educated. There's a lot of English in them. But then, there's a time they talk in English.
Watu wakikosana ndio kinaamuka sasa,
When people disagree, then the English wakes up.
Kizungu kinaporomoshwa hapo.
Then they speak all the English they know.
Lakini kama kuna amani, nazungumza Kigiriama chetu, hata hakuna wasiwasi.
But if there's peace, when they talk in their Giriama language, there won't be any worries there.
Vizi ndani
Now, will you boil some food for me?
waenda kukosera, kuna amani hapo.
Okay, I'll boil it for you. You are very much at peace there.
Lakini wakikosana utasikia no, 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 no.
But if they disagree, they'll start saying, no, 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 no.
Ai, imeanzia wapi tena?
What? Where did this thing start from?
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu asiye na mtu,
Therefore, what without somebody else?
mtu asiye na mtu,
What without somebody else?
ashukuru Mungu amwanzilishi sana.
I thank God to the founder very much.
Huyu mzee kuingia alikuwa mgonjwa
For this old man to get in here, he was very sick.
na alikuwa hata mashavu yake,
And he was
alikuwa amelemewa, lakini tunashukuru Mungu amwanzilishi.
He has been burdened. But we thank God to the founder very much.
Kwa hivyo ndugu zangu, hebu soma kitabu cha Waefeso.
Therefore, my dear brethren, read please. Read the book of Ephesians.
Waefeso 6 mstari wa kwanza
Book of Hebrews, chapter, sorry. Book of Ephesians, chapter 6, verse 1.
mpaka wa pili.
Up to verse 2.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Enyi watoto, tiini wazazi.
You children, obey your parents.
Neno kutii
This obeying,
wengi hawana.
many don't have it.
Mimi mwenyewe nilikuwa hivi, lakini nashukuru Mungu akanijalia kujizoeza kutii.
I was just like that myself. But I thank God, He enabled me to practice obeying.
Nimeona faida yake.
I've seen its benefits.
Kwanza utakuwa na amani.
First of all, you have lots of peace.
Wacha mali.
Not that the wealth.
Kitu cha kwanza utakuwa na amani
The very first thing will be peace and joy and having hope
na furaha na kuwa na matumaini kwamba nitafaulu pale na pale, nitafaulu pale, maana na msingi wa ahadi.
that I'll succeed there and I'll succeed there as well. Because of a foundation of promise.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu.
You children, obey your parents.
Mtu aliyekulea uko tumboni ukazaliwa, akakulea, akakupeleka shule mpaka ukamaliza, hujasimama mbele yake ukamwambia mama na baba nawashukuru sana,
One who took care of you. You are the stomach. You are born. She took care of you and took you to school until you completed. You haven't stood before him to say, tell my mother, my father, please, I thank you very much.
najua hata kipande cha shamba kile mliuza
I know that you sold that piece of land there for me because of me.
kwa ajili yangu, mniombee sasa, nimemaliza nipate kazi.
Pray for me now. I'm now completed that I may get a job.
Mtoto wa namna hii katika mji huo atakuwa mbarikiwa,
Such a child in that home will be a blessed one. He will be a blessed one.
atakuwa mbarikiwa, maana yuko katika ile ahadi.
Because it's right in the promise.
Lakini umemaliza masomo,
But you completed your education
hata huna hata shukurani,
and you don't have even Thanksgiving.
unashikana marafiki na marafiki.
You go along with your friends,
Mungu anataka urudi.
Now God wants that you return.
Mtu aliye na mzazi ana kichwa.
One with a parent will have a head.
Mtu aliye na mzazi ana kichwa.
One with a parent, he'll have a head.
Lakini huna mzazi, hujulikani.
But if you don't have a parent, then you are not known.
Si ndio unaona hata ukienda kuchukua kitambulisho
That's why you find if you go for an identity card,
unaulizwa huyo baba na mama
they ask you about your father and your mother and your grandfather.
na babu yako, ulizaliwa wapi?
Where were you born?
Hapo seme ukweli hapo ndio upate kitambulisho.
But say the very truth there. Then you get the identity card.
Lakini ukasema nipeni kitambulisho, mimi sina baba alienda wapi?
So he said, just give me an identity card. I don't have a father. Where did you go to?
Kama alikufa tuambie jina.
If he died, tell us the name.
Mimi nawaambia hakuna cha baba, nipeni kitambulisho.
I'm telling you, there's nothing about the father. I give you an identity card.
Utaambiwa hebu kaa pale nje kwanza.
They tell you, sit down outside there first.
Anajulikana huyu hana baba huyu.
And it'll be known that this man has no father.
Lakini baba anaitwa John, mama anaitwa Margaret.
But the father is called John. The mother is Margaret. They write it down.
Eh?
Yep.
Napewa kitambulisho.
You're given an identity card.
Amen.
Amen.
Hii ndio haki.
That's what is right.
Lakini wewe hata kama msichana mrembo, huna mama, huna baba, urembo wako si kitu.
But even if you're a very beautiful girl, you don't have your mother, you don't have your father, your beauty is nothing.
Utaharibika haribika.
You'll just be spoiled.